Tangazo: Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile choo za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best. You are the best.
Ya, ndiyo, mimi naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa jimbo la Tunduma, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Momba. Ukweli tu ni kwamba uchaguzi umekwenda vizuri sana. Leo tulikuwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa jimbo la Tunduma, na kwa kweli uchaguzi umekwenda vizuri. Viongozi wote wamejitokeza, wapiga kura ambao sasa ni wajumbe wa mkutano huu mkuu wa jimbo wamejitokeza kwa wingi na wamepiga kura vizuri sana. Na tumepata viongozi ambao kwa kweli watakwenda kuhakikisha kwamba wanasogeza gurudumu hili mbele. Na niseme tu kweli ni kwamba sisi Chadema wote tunafaa. Walioshindwa wanafaa na wale walioshinda wanafaa. Kwa hiyo tunapeana tu nafasi, mwingine anatangulia anaongoza, lakini sisi bado ni familia moja kama Chadema na tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kushikamana, lakini tumewapata viongozi ambao tayari watakuwa mbele yetu na sisi tutakuwa tunafuata nyuma. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Umoja wetu ndio ushindi wetu na tutaendelea kujenga umoja kila wakati. Nimefurahi pia Mheshimiwa Mwakabanja ameshinda kama mwenyekiti wa jimbo, lakini pia Naomi kashinda kama mwenyekiti wa jimbo wa wanawake, na viongozi wengine wengi wameshinda uchaguzi huu. Kwa hiyo niseme kwa Chadema sio kwamba tumeshinda, tumetangulizana tu. Kikubwa tu ni kwamba tukafanya kazi kwa umoja na mshikamano, na nia yetu ni ushindi. Na tunataka tukuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa tutashinda kwa kura nyingi sana. Na nikwambie Watanzania wana Tunduma wasiwe na hofu. Sisi tumejipanga vizuri, hakuna atakayeiba kula, hakuna atakayesumbua uchaguzi huu, na yeyote atakayejitokeza kusumbua uchaguzi huu tutashughulika naye mwanzo mwisho, na wanatunduma wamejiandaa namna hiyo. Hata bungeni tumetoa taarifa namna hiyo, na 2020 tutaendelea kushinda uchaguzi kuhakikisha kwamba tunashika serikali ya nchi hii. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Herode Langsi Jivava, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe. Kifupi ni kwamba siku ya leo, kwanza tu chama chetu kitaifa kilianza na uchaguzi wa misingi, kimekuja na uchaguzi wa kata, sasa tuko kwenye uchaguzi wa majimbo. Na leo nilikuwa kusimamia uchaguzi wa jimbo la Tunduma. Namshukuru Mungu sana, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na hakuna manunguniko yoyote. Viongozi wamefanya uchaguzi kwa amani na wamepata viongozi wa jimbo hili tayari kwa kujipanga kwa ajili ya kuelekea uchaguzi wa wilaya na baadaye uchaguzi wa mkoa, mkoa kanda, kanda taifa. Na baada ya kumalizika uchaguzi wa taifa mwezi wa 9 ama wa 10 tutakuwa sasa tunaanza kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nikwambie tu mwandishi wa habari, kwa kikosi nilichokipata hapa leo, jimbo la Tunduma mitaa yote 75 na kata zote 15 zitakuwa za Chadema, kwa sababu nina uhakika na kikosi nilichokipata na wananchi waliokuwepo ukumbini kwa mamia kwa mamia na maelfu waliokuwepo. Nafikiri mwandishi wa habari umechungulia tu umati uliokuwepo hapa ukumbini, ni kwamba serikali za mitaa tunakwenda kubeba bila ushindani wowote, kwa sababu tunaamini wapinzani wetu Chama cha Mapinduzi hawana uwezo wa kuwa na wanachama wengi kwa kiasi ambacho kilikuwepo leo katika ukumbi wa Honeymoon. Kwa ni kutake tu waandishi wa habari kuendelea kuturekodia matukio hata wakati wa uchaguzi, ili ukweli ujulikane. Wakati wa kampeni mnarekodi matukio na wanavyotangaza matokeo mtakuwa mnaona tofauti, kama ambavyo waandishi wa habari mlizichukua taarifa za Ndalambo wakati wa kampeni na namna matokeo yalivyokuwa, na baadaye wakapola uchaguzi ule, na baadaye tukakwenda mahakamani, mahakama ikatoa haki kwamba haukuwa uchaguzi wa huru na haki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kutembelea waandishi wa habari, na muendelee kufanya hivyo, ni wajibu wenu, ingawa na ninyi mnapitia changamoto kubwa za kiuandishi wa habari, lakini Mungu aliyewaumba atawalinda siku zote mpaka mtakapotimiza kazi yenu. Mbarikiwe na Mungu.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Dolo Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo. Lakini pia Free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.